Yanatokea, ndio maana vitu lazima viongezeke kwa kipindi tulivyofanya bajeti ya juzi hivi sasa, kwamba wajue ni kiasi gani na wakatafuta bei zao, ndio. Kwa hiyo tukipata hiyo mkuu, nafikiri swala finishing hapa litakuwa wala hata sio shida, na maana jengo lilisimamiwa vizuri, limejengwa, ndio.
Sawa, sasa tujitahidi kwa sababu kiasi hiko kilichobakia hata mkurugenzi anaweza.
Ndio. Ndio. Sawa.
Tujitahidi tufanye finishing hii nyumba ionekane, na nyumba inapomalizwa vizuri manake inadumu zaidi.
Sawa. Iko kwenye, ndio. Sawa sawa.
Kwa mfano hizi corridor hazijawekwa ile
Ndio. Ile smooth lafu, ndio.
rafu na smooth ile ya simenti, kwa hiyo haitadumu sana.
Sawa.
Unaona kama mvua ikija ina nani.
Inanyesha. Sawa. Ndio tumechukua. Na pia kwa uhalisia wa nyumba hii tayari imeshasettle. Yaani hapa hata mipasuko na nini hatuoni.
Haipo, haipo.
Tukishafanya nani hapa ni nyumba ya kudumu ambayo wala hatuji kuona mipasuko.
Hili ni jengo la nyumba ya walimu ambalo ni 6 in 1, yaani wanaweza kakaa watu sita kwa wakati mmoja. Jengo ambalo tulianza ujenzi wake mwaka 2018, na sasa nimeambiwa kwamba limekamilika. Nilikuja kukagua kuona ukamilifu wa jengo hili ambalo limegharimu karibu shilingi milioni 141, lakini mimi nimeona kwamba bado jengo hili halijakamilika kiasi cha kutosha kuweka lidumu zaidi, kwa maana ya finishing ile bado. Tumepeana maelekezo jengo hili lifanyiwe finishing ya kutosha, hasa kwenye corridor na sehemu za vyumba vya jikoni kule na ndani jikoni kule, kwamba kuwekwe simenti ya kutosha na mashimo yale yakarabatiwe vizuri yaweze kuwa na kiwango kizuri cha kuzuia maji ya dumu zaidi. Sasa wameniambia kwamba inahitaji kiasi cha shilingi karibu milioni 13 kukamilisha gharama zilizobakia, ikiwa ni pamoja na kuleta umeme kwenye nyumba hii. Umeme unahitaji nguzo moja. Kwa hiyo yako yale ambayo ninachukua mimi moja kwa moja kwa maana ya ofisi yangu, nitawasiliana na manager wa TANESCO kuhakikisha walimu wanaokaa hapa wanapata umeme ambao ni nguzo moja. Lakini pia yako yale ambayo yanaweza kafanywa na uongozi wa shule na uongozi wa shule ambao katika kuyafanya na mengine mkurugenzi. Mkurugenzi aone namna ya kuchangia sasa tupate fedha kidogo, hata kama sio milioni 13, basi katika kukamilisha haya mapungufu yaliyobaki katika nyumba hii. Nina imani hapa nyuma tulikuwa tuna nyumba za walimu, lakini sasa kwa ongezeko la hii kupata nyumba hii, jengo hili ambalo lina 6 in 1, walimu wetu sita wanaweza kukaa. Tuna walimu 10 katika shule yetu ya sekondari Luswisi. Kwa hiyo hawa walimu wanne wengine, mwalimu mkuu ana nyumba yake, lakini hawa wengine watatu bado wamekaa sehemu nyingine ambazo tumewapangishia nyumba. Nina imani kabisa tukiongeza nguvu hapa patakuwa hapana upungufu wa nyumba za walimu. Kama tulivyoona pia hakuna upungufu wa madarasa, ila madarasa yanahitaji ukarabati. Nimewaelekeza pia mbinu ya kukarabati madarasa ni kutenga bajeti ya kila mwaka, ukarabati, bajeti ya ukarabati ya kila mwaka. Hili linawezekana kupitia ofisi ya mkurugenzi, ofisi ya elimu, wakapanga bajeti za ukarabati wa majengo yetu angalau kila mwaka. Lakini pia tumeona kwamba kwenye akademiki wako vizuri sana, vijana wamefaulu kujiunga na kidato cha tano hapa baadaye. Kwa hiyo mimi niseme shule ya Luswisi bado kwa mazingira yake tunaweza tukafanya mambo mengi mazuri na elimu ikaja juu katika eneo hili au kata hii ya Luswisi. Wamenipa changamoto pia ya hosteli. Nimesema waanze kujiandaa kuwa na benki ya matofali kwa ajili ya kuanza kujenga angalau msingi au boma kwa ajili ya hosteli. Watakapoonyesha juhudi, basi serikali iko tayari kutia nguvu yake pale ili kumalizia vijana wetu hasa wa kike wasiweze kwenda kukaa mahali pengine au kwa konteni pamoja. Hawa watoto wa kike wanaweza wakafanya vizuri zaidi kuliko kuacha wa wamezagaa.
Kwa jina naitwa Anthony Kasambala, ni diwani kata ya Luswisi. Namshukuru mkuu wa wilaya kufika hapa shuleni, shule ya sekondari, kuja kuangalia miradi ya ujenzi wa sekondari, hasa nyumba ya mwalimu.
Katika mapungufu tuliyokuwa nayo kwa muda mrefu, tumejikomboa kwa jengo hili ambalo limetolewa kwa msaada wa elimu kwa TEA. Umetusaidia kuwa walimu wanajitosheleza nyumba zote, sasa hivi walimu wapo. Cha msingi ni kuomba tu kwamba serikali itusaidie kuweza kumalizia jengo hili ambalo limebakia visehemu vidogo vidogo ambavyo vinaweza kutosheleza mazingira yakawa mazuri zaidi kwa mwalimu na yakafurahisha, ili aweze kuweza kukaa na kukalika bila buguzi zozote. Na nadhani elimu itatusaidia pale watakapokuwa wamekaa kwenye jengo kama hili, itatusaidia kwamba waweze kufundisha hata masaa ya jioni kwa wanafunzi, na wanafunzi wanaweza kawa na nafasi ya kukaa hapa hapa bila kurudi majumbani.